E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa kupitia akaunti yake ya Instagram kuna video, picha pia ambazo kuweza kuziposti hapa, na mimi nikasema si mbaya, hebu acha nikusogezee mwana Together. Kuna hizi picha mbili ambazo kaziposti hapa. Yuko Marekani, tunafahamu hilo, ambako alienda kwenye ile event ya The Festa ambayo inaitwa ni The Moon African Youth Festival Award, ambako Hamisa alikuwa ni host wa ile shughuli. Sasa hapa bwana, kuna picha hizi ambazo akaweza kuziposti na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee. Kama ambavyo tunamuona katika muonekano fulani vya amazing kweli kweli, alafu Hamisa kuandika caption yoyote ile, manake mashabiki ndo waandike caption. Yakaja akasema Hamisa minyosho, Hamisa bata batani, Hamisa minyosho, Hamisa bata batani, kwa sababu kwamba looking gorgeous, some people refused to celebrate you because you have grown beyond the limits they gave to you. Unaona bwana, so hapa anasema some people refuse kwamba kuna baadhi ya watu wamegoma kabisa kusherekea pamoja na wewe kwa sababu umevuka zile mipaka ambazo walikuwekea, ndio maana hawafurahii mafanikio yako. Unaona bwana, kwamba kuna watu wamegoma kabisa kufurahia mafanikio ya Hamisa Mobetto kwa sababu mipaka walizomwekea akazivuka. Yakaja akasema exactly, kwa sababu kwamba very true, kwa sababu kwamba kiukweli kabisa wamegoma lakini wanaenda kwa kwamba wamegoma kwa accept, lakini deep down kwenye mioyo yao wanaojua ukweli. Unaona bwana kwamba hawa watu inawezekana wamegoma tu kwa accept huko mitandaoni, lakini ndani ya mioyo yao wanaojua ukweli kwamba Hamisa ni chombo nyingine. Hamisa inapepea ni chombo nyingine, chombo ya masafa. Huyu akaja akasema kwamba you said it all. Huyu akaja akasema amen. Huyu akaja akasema kwamba sauti please. Sauti tafadhali. Huyu akaja akasema coming to see you this Sunday. Huyu akaja akasema karibu sana. Okay. Huyu akaja akasema kwamba kesho tuonane bahada ya tamasha mchumba. Bahada ndo alikuwa na maisha baada eti. Kesho tuonane Bahada. Kazania eneo bwana linaitwa Bahada. Huyu akaja akasema kwamba hapo kasino alitona. Huyu akaja akasema kwamba yeye ni mgeni jamani. Kwamba hapo ni kasino Altona na sio Demon. Huyu akaja akasema yeye ni mgeni jamani, kwa sababu kwamba lengo changanye haters tu, kwamba lengo achanganye haters tu. Unaweza kwenda hapo na usimkute, security matters. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba it doesn't make any difference, anasema please tulia. So huyu hapa ameandika hivyo kwamba hapo ni casino Altona, kwa sababu pale kwenye location Hamisa kaandika yuko Demon, lakini huyu hapa anamwambia hapo sio Demon, hapo ni Casino Altona. So huyu hapa akaja akamwambia kwamba hiyo ni anachanganya maheta, hiyo ni kwa sababu ya ulinzi wake binafsi, unaweza ukaenda pale na usimkute. Yakaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba let's see the performance of my year and the award. Nasubiri tuzo yetu tuisapoti na hakuna namna nyingine. Yakaja akasema kwamba ila Hamisa Mobetto bwana, nimewaza hii Ijumaa ningekuwa huko uliko ila ndo nipo huku ndani kama pazia. Yakaja akasema kwamba can I marry you Hamisa Mobetto? Yakaja akasema do you have a lot of money? Kwamba unataka kumuoa Hamisa Mobetto, do you have a lot of money? Huyu akaja akasema kwamba tuwakilishe vyema kivutio chetu. Yakaja akasema bi mzuri wewe. Yakaja akasema Hamisa wewe ni mzuri sana.
Huyu akaja akasema kwamba hapo Aziz Ki achomoi kubaba babake. Huyu akaja akasema kama unasoma komenti hii Mungu akulinde. Huyu akaja akasema kwamba the only girl in the world in Rihanna's voice is my Hamisa. Huyu akaja akasema Micha kama Micha. Huyu akaja akasema emoji ya moto. Mwingine akasema Madam Boss. Anajiita Aisha, akaja emoji ya love pia. Huyu akaja akasema Oro is beautiful. Huyu akaja akamwekea emoji ya moto kwa sababu kwamba Mobenga. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Phil Brown Coats on fire. Huyu akaja akasema kwamba mupenzi. Huyu akaja akasema pia kwamba yeah, looking fabulous. Huyu akaja akasema mzuri sana mashallah. Huyu akaja akasema pia kwamba my beautiful Hamisa Mobetto enjoy America. Huyu akaja akasema boss lady, akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba jiposti mama, uumbaji haurudiwi. Huyu akaja akasema kwamba I love you so much Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema beautiful, kwa sababu kwamba wacha tuone, akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema beautiful, akaweka emoji za love. Huyu akaja akaweka emoji za makopa kama yote ni Karima story by the way. Huyu akaja akasema Fibron ni nani jamani? Huyu akaja akasema kwamba hiyo picha ya pili imenikumbusha Uncle Rick Ross. Anasema kwamba na sijui kwa nini. Huyu akaja akasema true, kwa sababu kwamba I swear bimba baada ya kuiona tu nimekumbuka hizo moment. Kwa sababu kwamba nenda kakumbatie Transformer Madam Rick Ross. Huyu akaja akasema pia kwamba classic. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa my love, we love you so much. Kwa sababu kwamba Hamisa tunaomba tena vocha. Huyu akaja akasema wewe ruka ruka tu. Mama ukizeeka uje kwangu tafadhali.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.